Under the.
Nataka nikwambie hizi roho zinatenda kazi mpaka sasa.
I want to tell you, these spirits are working to you today.
Asilimia ya wafalme wengi watawala
There's so many kings that are ruling today.
wanatawala wakiwa chini ya ufalme wa giza.
They are ruling under the spirit of these darkness.
Yaani nataka nikwambie hiyo siri.
I want to tell you this secret.
Wafalme wengi duniani,
So many kings in this world.
tuna wafalme lakini leo rais, lakini marais wengi duniani wanatawala wakiwa chini ya hizi roho.
Today we don't have kings, but today we have presidents. So many presidents in the world. They are ruling under these spirits.
Roho hizi zimewakusanya kwa ajili ya vita
These spirits have gathered them so that to fight
ya wana wa Mungu, kwa ajili ya vita
of the children of God because of the battle
itakayokuja mbele.
which is going to come later on.
Na kama hujui basi pole yako,
And if you don't know, then I'm sorry for you.
lakini ndivyo ilivyo.
But that's how it is.
Ndio maana system ya watawala
And that's why the system of the people who are ruling,
tayari alishakaga shetani muda mrefu sana.
the devil has already sat there a long time ago.
Kwa hiyo kiongozi yeyote anaweza akapigiwa kula
Any leader can be voted for or cannot even be given votes.
au asipigiwe kula, au system tu ikaamua hawepo.
Or just the system can just say he needs to be there.
Kwa hiyo upige kula usipige, lakini system imeamua,
It doesn't matter. You vote, you don't vote, the system wants him there.
na wewe kula yako haitafanya chochote.
And your voting doesn't do anything.
Kwa hiyo system imeamua yani.
So the system just wanted it to be like that.
Kwa hiyo system ikishaamua, wewe huwezi kufanya kitu chochote.
So when that system wants it to be like that, you cannot do anything.
Unanisikia mtu wa Mungu?
Are you hearing me, man of God?
Kwa sababu watawala wengi tunaona wanazuka tu.
So many rulers, we just see them popping up.
Kwani anatoka kwenu?
Like, it comes from you.
Unashangaa tu amezuka kwenye chama fulani.
You just find them just ruling.
Haukuwahi kumjua lakini unaanza kumjua.
You never knew them, and suddenly you start knowing them.
Kwa hiyo system zote unazoziona duniani,
So all of the systems that you see in this world,
mara nyingi siri
so many people, the secret, they are ruling within the spirit realm that from darkness.
zinaendeshwa na ulimwengu wa giza. Sasa usije ukasema mchungaji kasema Tanzania, hamna, nimesema tawala nyingi.
Is that? No, I'm saying so many people, not in Tanzania only.
Usije ukaniwekea maneno
Do not put anything, words onto me.
ukaniletea shida bwana.
You start bringing me hard stuff.
Mimi kupambana na serikali yangu hapana.
Me, I don't want to fight my government.
Mimi nitahubiri neno.
I'm going to preach the word only.
Ugomvi na serikali noho.
Me fighting with the government? No.
Ninahubiri habari za Yesu bwana.
I only preach about Jesus.
Mambo ya utawala wa dunia yatapita hayo.
All those, the ruling of the world, that's going to pass.
Mimi nahubiri kwa habari ya utawala ujao.
I preach about the coming reign of the king.
Ule ndio utawala tutatawala milele.
And that's where we're going to reign forever.
Lakini huu utawala ni wa kupita.
But this ruling here is just going to go by.
Kwa hiyo siwezi kuwajenga katika msingi wa utawala unaopita
So I'm not going to build you up into this ruling government that's going to pass.
na kuwapandikizia roho mbaya ya kuchukia utawala uliopo.
And then to make you feel bad about the government today.
Mimi sio mshirika wa namna hiyo.
I'm not that sort of person.
Yaani utakaa na kaa kwenye, naweka kasimu kangu pale,
Like you can find me like put my phone there.
alafu naanza kusema utawala wa dunia.
And I start speaking about the governments of the world.
Niliwahi kusema siwezi kuongelea utawala wa dunia
And I said, I'm not going to be speaking about the governments.
kwa sababu kwanza hata serikali yetu haijui Mungu.
Because even our government doesn't even know God.
Hey, kwani serikali yetu ina Mungu?
It's true. Does our government know God?
Inatambua Mungu?
Does it know about God?
Utaenda kuambia Mungu?
Are you going to tell them about God?
Hawawezi kukuambia mambo ya Mungu wakakuelewa.
They don't know about God if you tell them.
Ila ndani ya serikali kuna watu wa Mungu, lakini serikali yenyewe haimjui Mungu.
But inside of the government, there are people of God. But the government itself does not know God. Are you understanding me?
Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo utakaa uone kwamba sasa muda umefika, tunaenda kuandamana sasa hapa.
So you will never find me. So now time has come. We are going right now to good campaigns.
Alafu ukienda kufa huko,
And when you go and die there,
ukifa hujamjua Yesu,
if you die and you don't know Jesus,
wakati ulitakiwa ubaki baki ili uokoke.
you are supposed to stay so that you can be saved.
Unajua nako kubaki baki nako kuna kufanya usimame vizuri na Mungu.
Staying around makes you know God even more.
Bwana atusaidie sana.
May the Lord help us.
Wewe unadhani walioandamana wakafa na wakaenda kuzimu,
Do you know the people who went into the parades and died and went to hell?
kilichopata faida ni kipi?
Which one got much profit?
Ni ufalme wa Mungu au ni ufalme wa shetani?
Was it the kingdom of God or kingdom of the devil?
Mimi nakuita uandamane ukautafute ufalme wa Mungu.
I am calling you into the campaign to find this kingdom of God.
Sisi tumpinge shetani naye atakimbia.
We are supposed to reject the devil so he can run away.
Bwana atusaidie sana.
May the Lord help us.
Bwana atusaidie sana.
May the Lord help us.
Bwana atusaidie tena.
May the Lord help us again.
Tunarudi katika mission ya Yesu.
So we come back into the mission of Jesus.
Mission ya Yesu uliwahi kusikia mahali popote?
Have you ever heard about the mission of Jesus anywhere?
Alipokuja duniani aliacha mission yake
Or did he do any mission while he came here?
na kuanza kupambana na Mafarisayo, kupambana na viongozi watawala wakina Herode na watu wengine?
Did he start? Was Jesus fighting Herod and other people who were ruling?
Hapana.
No, he wasn't.
Yeye alidili kwenye mambo yake na akaondoka, na atarudi na atatawala milele ikiwa ameuzimisha ufalme wa dunia.
He was dealing with his own things. And he left. And he's coming back. And he's going to reign forever. Making sure he has put down the kingdom of earth.
Ufalme wa dunia wote huu, tutaangalia maandiko, unakusanywa kwa ajili ya vita ya kupigana na watakatifu.
This kingdom of earth here, we are going to look at the scriptures. Is just being prepared for the battle so that they can fight the holy people.
Kwa hiyo sisi duniani hapa tuko vitani.
So here in this world today, we are here battling.